Wizara ya Afya katika kaunti ya Nandi imeonya kuhusu wizi wa dawa unaoendelezwa katika hospitali za serikali katika kaunti hiyo.
Naam, akizungumza katika hospitali ya rufaa hapo jana Kapsabet kwenye warsha ya kutia saini mkataba wa dawa za jumla ya shilingi milioni 34 ambazo zitakazosambazwa kwenye hospitali 196 za kiserikali kwenye kaunti hiyo. Naibu gavana wa kaunti hiyo Yulita Cheruiyot alikiri kwamba serikali ya kaunti ndiyo itakayosimamia zoezi la ugavi wa dawa hizo na hakuna wizi utakaotekelezwa kwenye zoezi hilo.
Usambazaji huu utachukua muda wa miezi 3.
Sayari ya TV ambao wako nasi, tunasema ni.
Sub-county hospitals. And we will remain to have healthcare as our primary objective in Nandi County. So leo hii ujumbe wetu ni mmoja. We are committed, we are focused, and we will remain to have healthcare as our jukumu la kujisajili na NHIF cover ili mambo ya magonjwa ambayo yanahitaji kutibiwa kwa muda mrefu iweze kushughulikiwa na NHIF. Utapata kwamba saa zingine mtu anahitaji kutransferiwa ama kurifaiwa kwenda kwa facility nyingine, ikiwa ana NHIF, familia inakuwa stress, viongozi pia wanakuwa stress, kwa sababu lazima kila mmoja wetu aingie kwa mfuko wake ili achangie kwa matibabu.